Uliangalia mpira? Lile goli lililoingia pale, kuna sababu gani za msingi mpaka refa anakataa lile goli? Kuna sababu za msingi. Goli limerushwa, kipa kashika, umemtoka, ngoma ndani. Lile ni chuma, lakini ndio ile ni bebe, ni bebe.
Makosa ya kibinadamu hayo.
Hilo la kwanza nimekujibu kuhusiana na Yanga, maana hatutaki kuwapa promo sana hawa watu. Hawa ni watoto wadogo sana kwenye masuala ya kimataifa. Tunaelewa? Tuongelee timu yetu Simba Sports Club. Kuhusu Simba Sports Club, sisi tumeshamaliza kazi kule kwao. Hapa kinachofanyika sasa hivi ni kuja kutupa burudani sisi, hasa sisi tuliotoka mbali. Tunaelewa? Tumekuja hapa, tunakuja hapa, tunakuja kupewa burudani. Bila tatu, tumepata bila tatu bro. Wewe mtu ana maana hii, nusu unanielewa?
Na kupata kwa mbali
Hapa tumekuja kutazama burudani. Yaani sisi leo ni sikukuu. Sisi mashabiki wa Simba, kila mwana Simba unayemuona, wewe uliza hata 20 30. Anakwambia mimi kuja kufanya kuangalia starehe. Yaani zinagongwa pa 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 mitatuki.
burudani
Yaani mpira la leo matatu kibao. Matatu unayajua kwenye boli. Yaani ni zile ta ta, yaani ngoma za gongwa haraka haraka tu.
zinatembelea kwenye chati.
Kitu. Sasa hivi mashabiki sisi tu. Mimi nataka nikakae huku na naama. Taangalia tunaanzia wapi kuwapigia kona. Huko kuna ndio tunakaa. Kipindi cha pili nako naama. Yaani kona sisi tunahesabu goli. Kona goli. Faulo tunayempiga faulo pale. Katikati bwana, yani Simba hii ndio nani kwanza vipi?
Kaka, utapasua kichwa, utapasua kichwa.
Ah, I say.
Eh?
Desemba inafika lini kwanza?
Desemba bado mwezi mmoja.
Sasa mimi nawataka wale.
Akina nani?
Wale utopolo wale.
Ah.
Yaani tunawataka sana.
Ulimsikia Hashim Ingwe?
Yaani sisi tunawataka sana hao watu.
Tuacha kwanza utoporo, ulimsikia Hashim Ingwe?
Bana wewe, nisikilize mimi.
Alipiga mtu goli 7 akasema anawataka nyie.
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Sisi kwa Tanzania hapa, kwa aina ya timu ambayo Simba Sports tuko nayo, kwa aina ya uongozi wa Simba Sports Club, unajua viongozi bora wa soka hapa Afrika Mashariki na Kati. Hakuna timu yenye viongozi wazuri kama Simba.
Ah, kaka.
Tusiongee kwa maneno.
Kaka.
Simba viongozi tulionao wameweza kuitoa Simba kule ilikotoka kule mpaka kuipeleka kwenye renki pale, tuko nafasi ya 5 Afrika. Nitajie timu ambayo inashika namba 10 tu, sio tatu, sio, yani ukitoa Simba, timu nyingine ya Tanzania ambayo iko kwenye top 10 na yenyewe imo ya Tanzania nitajie.
Wanasema watani zenu wamefika nafasi ya 7 jana.
Achana wewe na nafasi ya 7 zimefika vijana.
Nafasi ya 7 jana.
Bwana wewe achana nao wazee, ni bebe ni bebele.
Wamequalify wale.
Achana nao watu. Nakwambia hivi, hakuna timu yenye uongozi bora hapa Tanzania kama Simba. Simba tuna viongozi wazuri, Simba tuna wachezaji wazuri, hapo sio tu wachezaji wadogo wadogo, kina Abraham Morris wale, sijui unanielewa vizuri, watoto wadogo wadogo ambao tunaweza kuwatumia, sijui unanielewa.
Na kupata
Tumetoa Shabalala, tumeleta Mligo, mambo oya. Sikia kwanza, mimi nimekuja kushangilia mpira. Mimi nafikiri kwa haya maongezi tuliongea inatosha sana. Mimi nipende tu kuwaomba Tanzania, baada ya hii mechi tutakuwa na siku moja ya kesho tarehe 29 ili burudani ziendelee kuwepo kama kawaida. Tarehe 29 tunaamka kwa pamoja, tunakwenda kupiga kula. Baada ya kupiga kula tunakaa nyumbani, tunasubiria rais anakuja anaapishwa, tunakuja kuendelea na mambo yetu ya burudani kama kawaida.
umeshikilia jezi mbili, umepiga Betway na hii nyingine. Hii ya nani tena?
Hii jezi pale nyumbani.
Mbet. Ah, Betway.